Mtazamaji wa Manara TV, ni kwa mara nyingine tena nimekuja kuzungumza na Hans Raphael kuhusiana na kile ambacho kimezidi kinaendelea kwenye anga la kimichezo. Yapo mengi ambayo tutazungumza, hususan swala la Stephane Aziz Ki, lakini kubwa zaidi ni swala la Parade. Young Africans wameshakuwa mabingwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Naitwa Betha Mswaga, niko na Hans Raphael. Mambo vipi?
Bana poa.
Mzima?
Ya, namshukuru Mungu.
Kwa mara ya kwanza napata nafasi ya kukuhoji leo kwenye kamera na maiki za Manara TV. Nimefurahi sana.
Ya, nimefurahi pia. Always Manara ni brandi kubwa. Manara TV mnafanya poa sana. Mmekuja kulipeleka game la michezo next level. Kwa hiyo pia nimefurahi kufanya interview pia na wewe for the first time. I think tutafanya kitu kikubwa sana ambacho Watanzania wataenjoy kukisikiliza.
Kabisa. Kwanza tuanzie hapa kwenye ligi yetu. Ligi inakwenda kumalizika. So far amekuwa ni msimu namna gani kwako kama mchambuzi? Ladha ya msimu huu umeionaje katika kutazama mechi kadhaa, lakini pia katika kufanya uchambuzi?
Well, ni msimu ambao umekuwa na ups and down kwa baadhi ya timu, lakini pia ni msimu ambao umekuwa msimu bora sana kwa baadhi ya timu. Kwa mfano kama Young Africans wamekuwa na msimu bora sana. Wametoa ubingwa wa ligi kwa mara tatu mfululizo, kitu ambacho yalikuwa ni malengo yao kabla msimu kuanza. And then wapo kwenye position nzuri ya kwenda kutetea ubingwa wao wa FA, kitu ambacho pia kiko kwenye malengo yao. Lakini mwanzoni ilikuwa ni malengo ya kufika group stage kwenye CAF Champions League, lakini wamevuka mpaka quarter final. Na mimi mpaka kesho naamini Yanga walideserve kumtoa Mamelodi kama sio VAR kufanya yake yaliyotokea. So inakuonyesha jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa na msimu bora sana. Lakini kwa upande wa Simba nadhani ni msimu ambao sio mzuri totally. Wameweka malengo ya kutoa ubingwa wa ligi, FA, kufika semi-final CAF Champions League. Lakini kati ya hivyo vyote vitatu hakuna hata kimoja ambacho wameweza kuachieve.
Mafanikio.
And then unaweza ukatazama ndani ya msimu mmoja unatumia zaidi ya makocha watatu mpaka wanne. Ni kitu ambacho sio kizuri kwa upande wao. Lakini kwa upande wa Azam nadhani wamekuwa na msimu mzuri pia. Wako finali FA, lakini pia wapo kwenye position nzuri kama watashinda mechi zao mbili zilizobaki kuweza kumaliza nafasi ya pili na kupata nafasi ya kucheza Champions League. Kwa Coast, timu nyingine zote hivyo hivyo kama ambavyo nimejaribu kuelezea hizi timu nyingine tatu kubwa za juu. Kwa hiyo unaona kuna watu ambao wamekuwa na msimu bora na kuna wengine ambao wamekuwa na msimu ambao sio mzuri, mfano kama Simba. Kwa hiyo ni msimu ambao umekuwa na ups and down kwa baadhi ya timu.
Sawa sawa, lakini kurejeshe kwenye mechi ya jana ya Simba dhidi ya Geita. Tulimwona Saido akiweka kamba nyavuni goli mbili. Unadhani kwa upande wako ni wakati sahihi sasa wa Simba kuachana na Saido au anahitaji muda?
Nadhani miezi miwili iliyopita kama sio mitatu nilisha break hiyo habari kupitia mitandao yangu ya kijamii kwamba Simba wataachana na Saido Ntibazonkiza, possibly na Luis Miquissone. Kwa hiyo kilichotokea jana, kilichotokea wiki iliyopita, sijui mwezi uliopita, ya niliona kama anaaga, sio wala mimi sijashangaa kwa sababu nilijua mapema kwamba Simba wataachana na Saido Ntibazonkiza.
Na ishara ya jana uliiona lakini?
Saido sio mchezaji mbaya. Technically ni mchezaji mkubwa na mzuri pengine kuliko wachezaji wengi wa Simba. Lakini lazima uangalie Saido ni mchezaji ambaye ametumika kwa muda mrefu sana. So inafika hatua ukiwa unampa back to back games anakuwa hawezi kuperform, hawezi kukupa performance ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo Saido ni mtu ambaye unaweza ukawa naye kwenye team lakini ukawa na proper management ya kumanage. Maybe game husika unampa dakika 40 au 50 anacheza, and then unamtoa anaingia mwingine, au yeye Saido anatokea benchi anaingia kipindi cha pili anacheza. Kuna mechi unampumzisha, kuna mechi unampa yote dakika 90 kama yuko fit. Ni issue ya management. Lakini kwa Simba jinsi walivyokuwa, pressure ni kubwa, makocha waliokuwepo hawaamini vijana, so ilikuwa inahitajika Saido acheze week in week out, week in week out, kitu ambacho age ya Saido haimruhusu yeye kucheza back to back games. Ndio maana watu wamemuona ni mchezaji mbovu, ni mchezaji anayepoteza mipira mingi, hana accuracy mbele ya goli, watu wamemchoka.
Yeah.
Lakini tazama hapa katikati amepumzika. I don't know alikuwa na injury sijui na nini, amerejea uwanjani yuko fresh, anaweka tu kamba, anaweka tu.
Utofauti wake sasa uko wapi na wachezaji wenzake?
Kiuchezaji, I think technically Saido ni one of the best kwenye kikosi cha Simba. Ni mchezaji mzuri sana, yuko na close control, anawaza zaidi kudribble akiwa na mpira, ni risk taker, atapiga mashuti nje ya box, atajaribu.
lakini ni dead ball specialist kwenye issue ya free kicks, penalties and stuff like that, anaweza akakupa kitu kizuri kwenye mipira iliyokufa. Si kila aina ya mchezaji wa Simba ana hiyo quality. Kwa hiyo Saido ana hivyo vitu, lakini akiwa yuko fit kichwani, mwili uko sawa. Sasa kama amechoka huwezi kuziona hata hizo quality.
Kabisa. Kuna kipindi niliona unamzungumzia Chama na ukasema kwamba huenda tukamuona Chama akiwa ndani ya jezi ya rangi ya kijani na njano. Unadhani kwa Young Africans pale kwa sasa hivi anaweza kudeliver kile ambacho wanayanga wananchi wanakitaka?
Nadhani kwa Chama pia ni kama issue ya Saido nilivyoielezea. Chama hivi sasa ana miaka 32, anatafuta 33. Kama Yanga wanamchukua Chama, wanakuwa wamesajili quality kubwa sana. Hakuna timu yoyote Tanzania inaweza kupass nafasi ya kumsajili Chama kama anapatikana, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kukupa moment ambazo mtazikumbuka miaka nenda rudi.
Chama.
Ana hiyo vision, anaweza kuiona defense ya timu pinzani na akajua jinsi gani ambavyo anaweza kuiunlock na timu ikapata magoli. So ni aina ya mchezaji huyu ambaye ana quality ya kipekee. Sasa kwenda Yanga, sitegemei Chama atakuwa ni regular starter, kwamba ni mchezaji anayeanza kila game.
Kila game.
Ni issue ya management, kwa sababu Yanga tayari wako na Pacome, tayari wako na Max Nzengeli. Kama watapambana pia kumbakisha Stephane Aziz Ki, ina maana Yanga watakuwa na option za namba 3, namba 10 watatu. Possibly wataingia sokoni pia kusajili mchezaji mwingine.
Mchezaji mwingine.
Kwa hiyo watakuwa na options. Issue ni kwamba wataangalia muda gani Chama anatakiwa kutumika. Niwakumbushe Yanga walivyomkosa Pacome Zouzoua kwenye mechi ya robo finali ya CAF.
Pacome.
Yanga hawakuwahi kupata replacement ya Pacome.
Ya Pacome.
Wali struggle kabisa kwa sababu mzigo wote ulibaki kwa Azizi. So what if Pacome hayupo, Chama yupo, Azizi yupo, Max? Huwezi kuona pengo. Chama leo kama hayupo Pacome, Azizi, Max wanacheza vizuri. Kwa hiyo ni issue ya kutengeneza kikosi kipana. Ndicho kitu ambacho Yanga wana dream kuwa nacho, kuwa na kikosi kipana, kuwa na rotation ambayo ni sahihi, na hii inakusaidia pia hata kwenye approach zako. Unaenda kukutana na Al Ahly, kocha wa Al Ahly anafanya homework yake, anajua jinsi ya kukabiliana na Pacome, Azizi, Max. Akija uwanjani anamkuta Chama, maybe Kinzumbi na Augustine Okwa. Wale watatu wote ambao wamewastadi hakuna.
Hakuna.
Pale ndo vilabu kama Mamelodi, Al Ahly huwa vinazisumbua sana timu zetu. Kwa sababu leo ukijiandaa dhidi ya Majid Kafisha utamkuta mchezaji mwingine uwanjani. Unaweza ukajiandaa dhidi ya Karaba ukakuta wamekuwekea Hussein au wamekuwekea Modest pale mbele. Sasa unajiuliza, mimi nimetengeneza approach ya kumkabili huyu alafu nimemkuta mtu mwingine.
Nimekuta mtu mwingine.
Ni kwa sababu hizo timu zina depth, zina upana, zina kikosi kipana, alafu wachezaji wote quality ni kama zinashabiana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Yanga nadhani wanakihitaji kwa usajili wa Chama.
Usajili wa Chama. Wewe unadhani kwa Simba ya sasa shida ni viongozi ama shida ni wachezaji?
Shida ni viongozi. Viongozi wana fail big time. Hii lazima tuwekane wazi. Wamekuwa na zaidi ya madirisha 6 ya kufanya usajili, lakini hakuna dirisha ambalo wamefaulu. Kwa hiyo wame prove failure.
Mfaulu.
Hiyo iko wazi. Kama Simba wanapata viongozi ambao wako sahihi, Simba bado ina fan base kubwa, ina mashabiki, Simba ina nguvu ya kupata sponsors wengi, Simba inaweza ikarudi kwenye winning ways. Lakini kwa uongozi uliokuwepo sasa hivi unatakiwa kufanya kazi kubwa sana ambayo haijawahi kufanyika Simba ili kuweza kurudisha utawala.
Utawala sawa, lakini kwa upande wa Young Africans, tukizungumzia Young Africans sasa hivi ni klabu ambayo yenye mafanikio katika kila idara. Pengine timu nyingine zinafeli wapi ukizingatia Young Africans?
I think management, unajua itazame Yanga ya msimu uliopita afu itazame Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu uliopita imeondokewa na kocha aliyeisuka ile timu, Nasreddine Nabi. Ameondoka Feitoto, ameondoka Juma Shabani, ameondoka Fiston Mayele, ameondoka Bangala.
Mayele.
Injinia ameenda sokoni, amemsajili Max Nzengeli, ameingia sokoni, Amemsajili kwa Sotola yao, ameingia sokoni, amemleta Gift kama backup, ameingia sokoni, amewaleta wachezaji wengine akina Konkoni, yes walifeli, lakini bado ameingia kumtafuta mtu kama Gwede. So uwepo wa engineer unawapa assurance Yanga kuendelea kufanya vizuri hata wachezaji wao wazuri wakiondoka mwishoni mwa msimu huu. Ndio kitu ambacho pia kinakosekana kwa baadhi ya viongozi wa timu nyingine. Hii leo Simba akiondoka Chama, hii leo Simba kaondoka Inonga, mashabiki hawana uhakika kama timu itapata replacement sahihi.
Replacement.
Lakini Yanga washaonesha hicho kitu kwamba wanakiweza. Kwa hiyo nadhani ndo utofauti mkubwa uliokuwepo baina ya Yanga na hizi timu nyingine.
Mara baada ya kikao kifupi kufanyika kati ya timu ya Yanga na TP Mazembe, yapo maneno ambayo yamekuja kuzungumzika kwamba kuna mabadilishano kati ya Musonda na Kinzumbi. Pengine umesikia tetesi hizo ama zina ukweli wowote?
Ninachojua ni kwamba Yanga wanamhitaji Philippe Kinzumbi. Wanamhitaji kweli kweli na wako serious na mazungumzo yashafanyika. Kwenye issue ya Kennedy Musonda ni taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwa sababu TP Mazembe ni timu ya kwanza kumhitaji Musonda kabla ya kuja Yanga. So ilikuwa ni competition ya Yanga na TP Mazembe kwa Kennedy Musonda, lakini mwisho wa siku Yanga walishinda hiyo bato wakamsajili Kennedy Musonda. So inawezekana mpaka leo Moise Katumbi bado anamhitaji Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda.
Sasa inawezekana Yanga wanataka kuutumia kama mtego wa kumpata Philippe Kinzumbi. Lakini Philippe pia anahitaji Yanga na kuna possibility kubwa pengine hata 80% Philippe Kinzumbi msimu ujao akacheza Yanga.
Akacheza na unaona anaenda kudeliver kitu ambacho kinahitajika pale Yanga.
I think kwa sasa Yanga hakuna winga mwenye uwezo wa Philippe Kinzumbi at his best akiwa kwenye ubora wake, kwa sababu Philippe anakuofa goals, Philippe anakuofa kasi. Ni aina ya winga ambaye ni explosive kama mlipuko, yani anakimbia kweli kweli, anaweza akaweka mpira mbele pale afu akamwambia beki twende kwenye footless. Aisee, huyo beki anatakiwa kuwa na kasi kama Kyle Walker maybe kuweza kumkamata Philippe Kinzumbi. So kuna some games ambazo Yanga wameonesha wanataka kucheza pure counter attacking football. Kwa mfano dhidi ya Mamelodi game zote mbili Yanga walihitaji kucheza counter. So kama unacheza counter unahitaji hao washambuliaji ambao wana uwezo wa kukimbia kama kipindi kile walikuwa na Mayele. Sasa Yanga msimu huu ameonekana kabisa hawana huyo mtu mwenye mbio. So uwepo wa Philippe Kinzumbi unakwenda kuwaongezea upana pia Yanga kwenye baadhi ya games ambazo wao wanacheza kama underdog, wanahitaji kupiga counter. Philippe Kinzumbi ana fit in, ana fit in.
Anafiti. Sawa, turudi kwenye hapa sakata la Stephane Aziz Ki. Nilikushuhudia andiko lako kule Instagram kusema kwamba Aziz Ki bado hajasaini mkataba mpya na Young Africans, lakini pia tamko la semaji leo amezungumza kitu hicho hicho. Pengine unadhani ni wakati sahihi sasa wa mchezaji Aziz Ki kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia pindi atakapoondoka maisha ya Young Africans bila Aziz Ki yatakuwaje?
Ni issue ambayo iko complicated kidogo kwa sababu kwa taarifa nilizonazo Yanga wanafanya kila kitu kumbakisha starman wao ambaye ni Stephane Aziz. That guy amekuwa na msimu bora sana, funga magoli mengi sana kwenye ligi, so far na mabao 15. I don't know leo atafanya nini. Lakini angalia pia kwenye FA amekuwa anafunga, kwenye CAF Champions League anafunga toka kwenye hatua za kwanza huko, sio acheza na kina Elmereki huko, alikuwa anaweka tu, alikuwa anaweka tu. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye ni muhimu sana. Lakini Stefan sasa hivi ana miaka 27 kwenda 28. Umri wake unaenda. Na yeye mwenyewe akiangalia sasa hivi ni muda ambao yuko hot. Kila mtu anamhitaji. Stefano anahitaji pesa. Na kwa nini anafanya hivi? Ni kwa sababu tayari kuna ofa ya Mamelodi, Kaizer Chiefs na Zamalek nao wameulizia uwezekano wa kumpata.
Ndio.
Stefano anamaliza mkataba na Yanga mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo yupo kwenye position ya kwenda kama free agent. Faida ya mchezaji kuondoka kama free agent au mchezaji huru ni kwamba anakwenda kupata signing fee ambayo ni kubwa kule anakoenda. Kwa hiyo atapata pesa nyingi mchezaji kama mchezaji.
Anapoenda.
Kwa hiyo ili Yanga wambakishe ni kumshawishi na kumpa signing fee anayohitaji ambayo maybe Mamelodi nini wangeweza
Na vipi kwa vilabu vingine vya hapa Tanzania ambavyo vinasemekana pia vinaisaka saini ya Aziz Ki? Kuna lolote ambalo umelisikia kwa namna moja au nyingine?
Unajua Azizi ana demand zaidi ya 1 billion signing fee. Wakati mimi nimezoea vilabu vyetu kuna muda vinatamba kwamba kikosi cha bilioni. Yaani kikosi kizima ni kikosi cha bilioni.
Cha bilioni.
Lakini so far Azizi ana demand hiyo bilioni na zaidi. I don't think kwa sasa kama tuko kwenye position ya kumbakisha mchezaji anaye demand bilioni. Sina uhakika kiukweli.
Una uhakika?
Yaani maybe kwa sababu hatuna financial fair play, lakini bado sina uhakika kama tuna muscles za kutoa bilioni kwa mchezaji mmoja. Hiyo ni budget ya wachezaji watano guys wenye quality.
Ni quality.
Kwa hiyo sijui, watu waendelee kutufuatilia kwenye page zetu kwa sababu kila kitakachokuwa kina happen kuhusiana na situation ya Azizi tutakuwa wa kwanza kukibreak, kuwahabarisha.
Cookie break.
Kwa hiyo mazungumzo ya Yanga na mama yake na Azizi na wakala wake ambaye ni Zambro. By the way, Zambro ana mahusiano mazuri sana na Engineer Hersi kwa sababu ndo wakala wa Pacome Zouzoua, Kouassi Attohoula Yao na Joseph Guede.
Engineers. Joseph Gede.
So amefanya biashara kubwa hapa kati. Lakini sasa ukiangalia Azizi age imeenda na sasa hivi yuko hot, anahitaji pesa. Kwa hiyo engineer atatakiwa kutumia nguvu kubwa sana kumshawishi Azizi kuweza kubaki Yanga.
Kumshawishi. Hili bato la Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum, nani kuwania kiatu cha mfungaji bora? Unalizungumziaje? Ukiangalia sasa hivi Faisal Salum ndio kinara.
I think ni battle kubwa. Fair na mabao 16, Azizi anacheza leo, sijajua atafunga mangapi. Again, I'm sure bado haijaisha hii battle. Hizi mechi tatu kwa Yanga na mbili kwa Azam, inawezekana hawa watu wakafunga hata mabao 4.
2. 4.
Kwa sababu tulishuhudia Saido msimu uliopita mechi mbili sio anafunga mabao 7 za mwisho tu. Hii battle bado ina utamu wake.
Ndio.
Yani bado, yani hizi mechi zilizobaki baina ya hizi timu mbili, kwa sababu Yanga sasa hivi hakuna wanachokitafuta. Inawezekana leo wakasema ni Aziz Ki Day, tunaenda kumtafutia Stefan tu, ikipatikana penalty, ikipatikana sio free kick anapewa yeye, kuhakikisha kwamba anaongeza idadi ya mabao.
Anapewa.
Lakini Fei yuko serious kinoma, na nimpongeze sana Fei Toto, na nampenda sana kama mchezaji, namkubali sana kwa sababu amepata matatizo hapa karibu miezi 8 hayuko kwenye mpira wa ushindani, lakini ameweza kubounce back kutoka kwenye matatizo ambayo alikuwa yanamuaffect kichwani. Amebadilisha mazingira, amekwenda kwenye timu mpya, bado amekwenda kufunga mabao 16.
16.
Saluti sana kwa Fei Toto.
Sawa sawa.
Lakini quality ya Azizi anytime inaweza ikabadilisha mfumo pia wa vinara wa ufungaji pale.
Sawa, lakini tumeshaona tayari wamekuwa ni mabingwa mara tatu mfululizo na wanakwenda kufanya paredi. Kwanza tuanzie hapo kwenye paredi. Ukubwa wa paredi, namna ambavyo umesikia kutoka kwa afisa habari.
Kubwa misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi ilikuwa inabidi waende extra zaidi. Nimesikia ratiba yao, kombe litashuka sijui na ndege na nini. That's brilliant. Ndivyo timu kubwa zinatakiwa kujitofautisha na timu ndogo.
Na timu ndogo.
Kwa sababu hichi kinachofanyika kinakwenda kuweka standard na kinautoa mpira wetu wa Tanzania katika level moja tunakwenda katika level nyingine kubwa zaidi.
Level nyingine.
So ni kitu kikubwa kwa mujibu wa ratiba yao jinsi ilivyo, na ni mapinduzi makubwa sana kwenye sekta nzima ya michezo. Ni upongeze uongozi wa Yanga, lakini pia mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa wanajitokeza kuisupport timu yao. So ni kitu kikubwa, na kama mdau wa soka na enjoy kuona hivi vitu vinaibuliwa kwenye soka letu la Tanzania.
Na utakuwepo kuangalia namna ambavyo wanakabidhiwa ubingwa.
Kama mwanahabari lazima niwepo.
Na utakesha.
Hiyo uhakika.
Nitegemee kuona kwenye mkesha. Maana wanakesha tena.
Kwa mkesha? Sasa hapo kwenye mkesha nitaangalia ratiba. So unajua kesho una kipindi afu una kesha inakuwaje sasa?
Lakini si Jumapili.
Kuamkia Jumapili eh? Inshallah nitakuwepo.
Inshallah. Hebu Hansi niambie kikosi chako bora cha msimu huu. Tuanze kwanza hapo golini. Unipangie kikosi chako bora cha msimu huu.
Nadhani msimamo wangu hauwezi kubadilika.
Ley Matampi atakuwepo golini. Fullback wa kulia kwa Sotola yao. Fullback wa kushoto Pascal Msindo kutoka Azam, amekuwa na msimu bora sana. Masenta back wawili ni Dickson Job na Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
And then katikati ya uwanja takwenda na Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki na Fei Toto kama namba 10 wawili. So tayari niko na triangle ya viungo watatu. And then pembeni nitakwenda na Max Nzengeli. I'm so sorry, naomba nifanye editing. Mbele pale Waziri Junior, winga wa kulia unajua Pacome kwa bahati mbaya hapa katikati amepata shida ya injury. Alianza vizuri msimu. Lakini nyie kuna mtu anaitwa Kipre Junior.
Kipre Junior.
I think Pacome Kipre, Pacome Kipre. Kipre kafikisha assist 9 jana. I think Kipre Junior.
Unaondoka na Kipre Junior.
Yeah. Nimeedit kutokana na kikosi nilichokitengeneza wiki mbili zilizopita. Nimefanya mabadiliko ya position moja tu.
Moja.
Kipre atasimama over Pacome.
Uva Pacome.
Yeah.
Sijamuona Mudathiri hapo wala Djigui Diarra.
Diarra ni kweli sijamweka kwa sababu wewe niambie Ley Matampi ana clean sheet ngapi? Alikuwa nazo 13 juzi wamecheza na Kagera Sugar.
Kagera.
Coast wamecheza na Kagera Sugar. Kashinda 2-1. So bado naye ana clean sheet 13. Kwa timu ndogo kama Coast Union kupata clean sheet 13 ni timu ambayo inafikiwa kila wakati.
Coast Union.
I think kwangu mimi Ley Matampi over Djigui Diarra. By the way, na appreciate uwezo wa Djigui, standard aliyoiweka pale, sweeper keeper, timu ikipigwa counter attack ata sweep kutoka langoni, atakwenda kuintercept. Timu ikiwa na mpira ma center back wanatanua, yeye anakuwa kama spare man, anaitoa timu, ana accuracy ya kupiga pasi ndefu. Lakini lazima ni appreciate mchango wa Ley Matampi. Clean sheet 13 ukiwa na Coast Union ambayo inafikiwa kila muda.
Na tatu.
It's not a joke.
Ni kazi kubwa.
Yeah.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Hans Raphael kwa muda wako. Kama nilivyokuambia hapo awali, nimefurahi sana kufanya interview na wewe. Bila shaka nimeondoka na kitu.
Yeah, nashukuru sana Manara TV.
Tukutane kwenye paredi.
Yeah, nashukuru sana.
Alikuwa ni Hans Raphael, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amefanya uchambuzi wake, machache tu kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi, ameniambia atakuwepo katika paredi la kihistoria ambalo litakwenda kufanyika pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Na okay. Amekuonyesha.
Anaitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo.